Matiti ilionekana kwenye kulitokea fujo na mtu akabaki maziwa wazi kwenye sherehe, umati wa watu tena show.
Eh. Eh. Eh.
Si kulikuwa watu wa nani
Mm.
wenye walikuwa na masimu.
Mm.
Wakameramani walikuwa pale, kwa nini kusingekosekana hata mtu wa kushika picha wakati maziwa yangu yanabakia wazi?
Mm.
Lazima kungepatikana hata picha.
Mm.
Tina Brenda anabakia maziwa wazi, lazima picha zingeshikwa na zingesambaa.
Mm.
Lakini kwa sababu ni vya uongo, hakuna hata uhakika na hakuna kidhibitisho cha kuonyesha kwamba Tina Brenda alibakia matiti wazi. Yaani ni vitu vya uongo.
Amerudi tena. Tina Brenda vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Watu wamesema kwamba ulikimbia siku ile ya aibu. Ilikuwaje mpaka ukimbie?
Nikimbie nini sasa?
Mm.
Nini chenye ndakimbia?
Skendo za P-Boy kusema eti kama uliwatia aibu sijui nini, ni uongo kweli?
Ni uongo, nilitia aibu ya nini sasa?
Hakutia aibu.
Ndiyo, sikutia.
Yaani ni skendo za watu mpaka simu iibiwe. Simu iliibiwa kwa mazingira gani? Kama hujafanya kitu kule. Simu tulisikia simu yako iliibiwa, iliibiwa kivipi?
Unajua watu wanageuzaga habari.
Mm.
Unajua kitu kikishatokea, kila mtu waga anakuaga na habari yake.
Mm. Mm.
Ndio kulitokea vurugu, ilikuwa vurugu si wasanii kwa wasanii, tulibishana.
Mm.
Kila mtu anakuongea kwake na kila mtu anakusikia kwake tofauti. Na mkuongea ndo watu wanasikia tofauti na mnafikia mpaka kujibizana.
Mm. Mm.
Tulikosana na wasanii wenzangu, hiyo vurugu ikatokea, lakini haikuwa eti kwamba mimi nilivuliwa nguo nikabaki uchi, hapana.
Mm.
Ni ile tu vurugu ambayo ilitokea, lakini sikuvuliwa nguo, hamna.
Eti matiti yanaonekana sijui nini, maneno mengi mengi sana.
Matiti ilionekana kwenye kulitokea fujo na mtu akabaki maziwa wazi kwenye sherehe, umati wa watu tena show.
Eh. Eh. Eh.
Si kulikuwa watu wa nani
Mm.
wenye walikuwa na masimu.
Mm.
Wakameramani walikuwa pale, kwa nini kusingekosekana hata mtu wa kushika picha wakati maziwa yangu yanabakia wazi?
Mm.
Lazima kungepatikana hata picha.
Mm.
Tina Brenda anabakia maziwa wazi, lazima picha zingeshikwa na zingesambaa.
Mm.
Lakini kwa sababu ni vya uongo, hakuna hata uhakika na hakuna kidhibitisho cha kuonyesha kwamba Tina Brenda alibakia matiti wazi. Yaani ni vitu vya uongo.
Mama yake Tina Brenda ndo anapoishi hapa. Mama vipi, shikamoo?
Marhaba, ujambo?
Kwema?
Kwema mwanangu, mzima?
Tina Brenda nani yako kweli?
Mwanangu
Wako mzao au mwanako wa mchongo?
sio wa mchongo, wa mimi kuzaa.
Ila wewe ndio umemzaa Tina Brenda. Sasa tukiangalia miaka yako na umri wa Tina Brenda kama mnalingana hivyo, wewe umemzaa kivipi wewe?
Ni mtoto wa bwana mkubwa yangu.
Hapa umeongea vipi? Yes, skendo za mtoto wako kuona kukimbia tena amerudi, ili kwaje kwa wewe kama wewe? Na siku ile alipokimbia tusikie ulipeleka na pikipiki hadi Makere.
Una uhakika kama nilimpeleka?
Tuna hakika kweli tulikuona siku kwenye pikipiki unakimbia unaenda Makere.
Wanani waliniona eti nilikuwa na...
Si watu walikuona.
Hapana.
Ila
Alisafiri tu.
sasa unamwambiaje P-Boy aliyesema eti Tina Brenda mtoto wako kwamba alikimbia na zile ni advantage alifanya siku ile kitoko, lakini season zitakuja mbeleni. Hiyo kauli ya P-Boy umeichukuliaje wewe kama wewe mama yake ya Tina Brenda?
Mie mama yake Tina Brenda, mi najua Tina kukimbia. Alikuwa anasafiri, ni wasanii P-Boy na Tina Brenda ni wasanii, na siwezi nikafuatilia ya kwao, lakini najua mwanangu alikuwa anasafiri, alikuwa anakimbia. Ndio hivyo.
Alikuwa anakimbia, alikuwa anasafiri.
Ndio.
Narudi tena kwa upande huko. Jamani, Tina Brenda umerudi. Umerudi kwa tatizo lipi tujue?
Nilikuwa naenda kufanya kazi zingine ambazo zilikuwa nanipeleka na nimerudi tena na sitochelewa tena, narudi kwa sababu kuna kazi ambazo nilikuwa sijamalizia. Nimekuja kwa niaba za mambo ya kifamilia, unajua ndo nimekuja
Tumesikia P-Boy ndio akakuita tena, ndio simu yako tena adui wako amekuita mje kumalizia video. Uongo kweli?
kumalizia video.
Yeah, kuna ngoma mlishoot, mlirekodi audio.
Ndio kazi ipo na tutaifanya tu kwa sababu tumekubaliana ni kazi tutafanya tu.
Hivi toka ufike hapa Tina Brenda asha nani, sorry, P-Boy asha kuja kukusalimia.
P-Boy mwenyewe naye pia na yeye alikuwa Ametoka. Siku nimetoka na ndo siku P-Boy naye ametoka, yeye akasafiri Burundi, mimi nikaingia huku nani Kigoma.
Nageukia tena kwa upande wa kulia tena. Mama, ipi kupendeza kwako kote hivi ni gharama ya Tina Brenda au vipi?
Ni Tina Brenda mwanangu jamani.
Yaani Tina Brenda akipata hela kwenye sanaa na kupatia hela ule.
Ndio.
Kabisa?
Kabisa.
Una hakika?
Nina uhakika.
Lakini tunasikia mama kuna siku unapiga chupa chupa moja moja sio mbaya.
Mara moja mara moja tu.
Tunasikia unapiga hata tunasikia unapiga hata nani hata kreti moja hivi kwa siku peke yako.
Mimi mtu mzima kweli vya hivyo hapana mwanangu.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ipi unawapatia ujumbe gani wasanii waliomwongelea vibaya Tina Brenda siku ile ya sherehe?
Tina Brenda ni mwanadamu, ni lazima wamuongelee ya mabaya bwana. Ni mwanadamu na katika kazi yake ni lazima changamoto zikuwepo. Apambane tu mwanangu. Mungu yupo atamsaidia katika safari huko mbeleni. Ndio.
Wape ujumbe mashabiki zako na walio kuongelea vibaya, neno la mwisho Tina Brenda.
Mimi naweza nikawaambia siku zote nawaambiaga shabiki wa mtu mwingine na shabiki wa mtu mwingine lazima kuna kuwaga ni vita ambavyo napambanishwa. Unajua mtu kukishatokea tatizo lazima kila mtu upendaga awe na muongelea tu vibaya. Kwa sababu gani? Sababu kulitokea kitu fulani, yani inakuwa kama kitusi. Kila mtu anataka awe namuongelea vibaya, oh nini na nini, na ambao wananiongelea vibaya ni watu ambao hawanipendi. Hicho kitu nakielewa, na mtu hapendwi na watu wote. Mtu sio maji utapendwa na kila mtu, hapana. Kuna ambao wanaonipenda na watu ambao wasionipenda. Kuhusu yale mambo ni kawaida, watu walishasema kwamba mimi ndo nilikosea, nimejiaibisha, basi haina shida, sina budi ya kujitetea, lakini ukweli Mungu ndo anaujua na Mungu mwenyewe ndo atatupambania, kwa sababu hii kazi nina muda mrefu ninayo, na kazi ya mziki, ukishajitia kwenye kazi ya mziki ya usanii lazima uwe mtu ambaye una roho ya kuvumilia sana. Kwa sababu gani? Hususan sisi wa kike tunapambanaga vita kali sana, tunanenewa maneno mabaya machafu nini, ila umeshaamua kusema kwamba mimi hichi kitu nimekipenda, lazima sasa upambane na mengine uwe tu nasamea na kudharau ni kawaida, ndo maisha ya mziki.
Kabisa.
Lazima utukanwe, usemwe vibaya, ya kweli na ya uongo yote ni kawaida tu, ila tu wewe msimamo ni ule ule, kupambania kazi yako.